Niheshimu itifaki zote. Baba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Mheshimiwa Oparanya, itifaki zote zikizingatiwa. Mheshimiwa Rais Raila Amolo Odinga, sisi kama vijana kutoka Teso Kaskazini na Teso kwa jumla tumekuwepo na changamoto. Tulipoelezwa kwamba tutapewa fedha za kuanzisha biashara, Mheshimiwa Rais, tulipatiwa shilingi 500 za Hustler Fund. Wamama niwaulize, shilingi 500 inaanzisha biashara? Mheshimiwa Rais Raila Amolo Odinga, tulipoelezwa katika ile serikali nyingine, tuliambiwa kwamba vijana wetu watapewa pikipiki za bure. Ndugu zangu bodaboda, tumepata pikipiki ama tumedanganywa? Tumepata pikipiki ama tumedanganywa? Mheshimiwa Rais, tulielezwa kwamba tutaenda shule bure. Mheshimiwa Rais, naomba nikueleze kwamba sasa hivi karo imepanda maradufu. Wazazi mmeshindwa kulipa karo ama mmelipa? Mheshimiwa Rais, naomba nikueleze kwamba sisi katika barabara hizi tumeshindwa hata kuamsha pikipiki zetu kwa sababu bei ya mafuta iko juu. Kweli ama uongo? Mheshimiwa Rais, juzi mahakama imetoa amri kwamba mambo ya kuongeza kodi ishukishwe chini. Lakini Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga, yule jamaa ametueleza kwamba mahakama ni ghasia, kwamba mahakama haitaheshimiwa. Tunakuomba Baba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, tunakuomba umweleze yule jamaa kwamba mama hazai mtoto mzee kumliko. Kweli ama rongo? Wewe umemzaa yeye, asija akaleta madharau. Tena Mheshimiwa Rais, naomba nikueleze hivi kwamba sisi hapa Teso tunalumbania kitu kimoja, nayo ni maendeleo. Mweleze yule jamaa, yule rafiki yako mwingine, naomba umweleze hivi kwamba hatugombanii fedha, kwamba wao ni kama wanawake wawili wenye mume mmoja. Kile tunacholumbania ni ule mti usokuwa na matawi. Kile tunacholumbania sio fedha, mke mwenza. Tunachopigania ni mti usokuwa na matawi. Mheshimiwa Rais, sisi ni Wateso, tuko tayari kufanya kazi nyuma yako chini ya ulinzi wa ndugu Mheshimiwa Baba and Honorable Edward Oku Kaunya. Wacha Mungu awabariki sana. Asante.
Haya, asante.